Good evening watazamaji, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, viongozi wa UDA wanaendelea kukumbana na kipindi kigumu katika ziara zao za kisiasa, campaigns na maendeleo ambayo wanaendelea kuyafanya kule Ol Kalou tunapoelekea kwenye uchaguzi mdogo wa tarehe 16. Kwa kweli watazamaji wangu, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua anazidi kuwa tishio kwa William Samoei Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sababu kwa mara nyingine watazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza ama chama cha UDA kinagharamika sana. Kila siku mamilioni ya pesa yanatumika pale Ol Kalou ili kuwaonga wananchi, mamilioni ya pesa yanatumika ili kufanya maendeleo, na hiyo yote ni kwa sababu ya kutaka kumwonyesha Rigathi Gachagua ya kwamba UDA inaweza kutumia pesa ili kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo. Unajua watazamaji wangu, UDA huenda ikashinda kwenye huo uchaguzi mdogo kule Ol Kalou, lakini haitakuwa imeshinda eti kwa sababu wananchi wamependa. Hapana, itakuwa imeshinda kwa sababu wananchi walikubali kura zao ziweze kununuliwa kwa zile pesa ambazo wanapewa kila siku. Na haya maendeleo ambayo wameanza kuyaletewa sasa hivi, yani kila siku wanapewa blanket, wanapewa mattress, wanaletewa mpaka gas. Siku ya leo wameletewa boats. Sasa tunaelekea hivi, wanaendelea kuletewa stima, kila kitu. Yani watazamaji wangu, wanafanyiwa hivi na serikali ya Kenya Kwanza, mambo ambayo hawai kuwahi kufanyiwa na serikali ya Kenya Kwanza hata kabla ya mbunge wa Ol Kalou kupoteza maisha yake. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kule Ol Kalou, ambapo kwa mara nyingine supporters wa DCP ama supporters wa Rigathi Gachagua wamemfurusha mmoja ya wabunge wa UDA ambaye alikuwa amefika kule katika ziara zake za kisiasa. Na unajua sasa hivi kulingana na ripoti ambazo tunazipata ni kwamba Rigathi Gachagua anasema ya kwamba serikali inatumia maendeleo ama inatumia vitu ambavyo inawapatia wananchi kwa kutaka kudai zile kura zao. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Ol Kalou. William Samoei Ruto UDA inaendelea kufanya juu chini, inaendelea kutumia mbinu yoyote ambayo inaweza ili kumwonyesha Rigathi Gachagua ya kwamba hawezi akashinda pale Ol Kalou na chama cha DCP kitashindwa kwenye huo uchaguzi mdogo. Nimekuelezea kwamba watazamaji wangu, UDA sasa hivi imeamua kutumia mabilioni ya pesa pale Ol Kalou ili kuwaaminisha wananchi ya kwamba kiongozi ambaye anafaa ni Mchina kutoka kwenye upande wa UDA. Haya mashindano ya pesa, najua Rigathi Gachagua yeye hana hicho kiwango kikubwa cha pesa, ama viongozi wa DCP hawana hicho kiwango kikubwa cha pesa kwa sababu ni chama kidogo. Sasa watazamaji wangu, wananchi ndio watakuwa waamuzi, watadanganya kuhadaiwa na hizi handouts ambazo wanapewa, ama watachagua kiongozi ambaye atakuja kuwawakilisha vizuri, kiongozi ambaye atakuja kuwakumbuka na kuwatetea, sio kiongozi ambaye aliingia kwa pesa. Unajua kiongozi ambaye alitumia pesa kuingia, hivyo hivyo ndio atakuwa anafanya akiingia kwenye uongozi. Mapema siku ya leo, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliweza kuandika kuhusiana na maendeleo ambayo yanafanywa sasa hivi kule Ol Kalou na malipo yake ni gani, kwa sababu wananchi wanapewa maendeleo, wasidhani ya kwamba ni ya bure. Wanapewa blanket, wanapewa gas. Hizi gas kweli ni za bure? Wanapewa in exchange of their votes. Na watu wa Ol Kalou kweli watapeana kura zao kwa UDA? Reports reaching me from Ol Kalou are that residents are being asked to surrender their identity cards in exchange for a free gas cylinder and a government of Kenya branded mattress. This is a scheme to deny you the opportunity and right to vote on the by-elections of 16 July 2026. Please don't surrender your identity card to anyone.
Let the government and UDA campaigners give you the gas cylinder and a GOK mattress. Let the cowardly regime deliver even speedboats, transformers, bullet trains, water tanks, milk and potato coolers, and all that has not been delivered to Ol Kalou since 1963. But my great people of Ol Kalou, do not give away your voting rights. You have so far done very well in resisting goodies and cash to sway you. Don't be deceived the last minute. Stay firm, descendants of Mau Mau. Ni ujumbe kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiwaonya watu wa Ol Kalou wasije wakatumika hata kidogo, wasije wakadanganywa na hizi pesa na vitu ambavyo wanavipewa tunapoelekea kwenye uchaguzi mdogo pale tarehe 16, wasije wakasahau kiongozi wao wa DCP na wakaamua kumpigia yule mwingine kutoka kwenye upande wa UDA. Nataka nikupeleke pale ground, mtazamaji wangu aweze kujionea vile mmoja ya wabunge wa UDA David Gikaria alivyofurushwa siku ya leo baada ya kufika pale kama ilivyo kawaida kutaka kuwapatia wananchi mamilioni ya pesa, maelfu ya pesa ili waendelee kumsupport na waweze kumpigia Mchina kutoka kwenye upande wa UDA. Siasa za UDA sasa, watazamaji wangu, ziko na gharama zaidi, na sijui pale mwaka wa 2027 ni nani ambaye atawezana na gharama ya siasa za UDA, kwa sababu kama kuna chama ambacho kinatumia pesa mingi sasa hivi kwenye campaigns, kama kuna chama ambacho kinapatiana pesa pale ground ni chama cha UDA. Kweli Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ataweza kumenyana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Kabla sija kuwekea hii video kuonyesha vile wabunge wanazidi kukumbana na kipindi kigumu kule Ol Kalou, ningependa kukumbusha tena ulike video na pia usubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
One term. Na ndio nawaambia ukisema one term, wako na mkutano yao pale chini, enda hapo hapo ndio inakufaa, si ndio? Tunasema hivi vijana, jana tulikuwa hapa, jana tukasikizana, nikaita mikutano ngapi? Kuna mtu alifukuzwa? Kuna mtu yote alifukuzwa? Lakini mimi nilikuwa na 250,000 ya mikutano ya jana, watu wakajaa. I had to go home and get another 800,000 jana. Jana peke yake hapa kwenu nilitumia 1.2 million jana, kweli. Na sikufukuza mtu. Kuna mtu alifukuzwa kwa mkutano, na nikasema wale ambaye wamekuja ambaye hawajaalikwa wakae tu, lakini tulipoanza tukawaambia kwa sababu huko ume.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou. UDA inaendelea kupambana, inaendelea kutumia pesa, inaendelea kutumia maendeleo ambayo hayajawahi kupatikana kule Ol Kalou tangu hata nchi ya Kenya ipate uhuru pale 1963. Leo maendeleo yameanza kufika kule. Yani hata zile constituencies zingine zinasikia wivu kwa sababu ya yale maendeleo ambayo yanafanywa hapa Ol Kalou. Anakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi tunapoelekea kwenye huu uchaguzi mdogo mwezi huu wa 7 tarehe 16 na pia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Unaona kweli kuna chama ambacho kitakuja kumdhibiti William Samoei Ruto kwenye kampeni zake? Ukiangalia gharama ya pesa ambayo inatumika sasa hivi kwenye kampeni za UDA, ni nani ambaye kweli atamuweza William Samoei Ruto? Na unaona kweli wananchi wanaweza kweli kumsaliti Rigathi Gachagua baada ya kusimama na hicho kipindi chote, ama watasimama na yeye kwenye huu uchaguzi mdogo pale tarehe 16, ukizingatia kwamba hawa wananchi sasa hivi wamekula mali mingi za UDA mpaka hiyo siku ya uchaguzi, najua tu wataendelea kufanyiwa maendeleo pamoja na kupewa pesa. Wewe unaona hawa wananchi kweli watadanganywa na haya mambo ambayo wanafanyiwa wampigie candidate wa UDA, ama wataendelea kusimama na Rigathi Gachagua? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa najia vipunde ili niendelee kukufahamisha. Kabla sijatamatisha na kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, jiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.